Koma kabisa. Raila Amolo Odinga sio rika yako. Hiyo tunakuonya kwamba Raila Amolo Odinga sio rika yako. Heshimu huyu mzee. Kama huyu mzee hata ukawa hata huyo pale menda ungekuwa kama huyu mzee kushikwa kwake kuteswa, saa hii ungekuwa mfungwa kule Industrial Area. Kama huyu mzee kuteswa kuleta mambo ya katiba mpya, wewe saa hii kama Didmus Barasa haungekuwepo. Saa hii ungekuwa simulatawa kuosea kwa sababu uko na kesi ya ufaa kujibu, uko na mashtaka. So Raila Amolo Odinga amekuletea freedom na bado unamdharau. Heshimu Raila Amolo Odinga hata kama humtaki, heshimu. Hauna hata haya, unasimama unaambia watu unaunga huyu jinga. Bwana wewe ndio jinga kabisa kwa hii Kenya. Kama kuna mtu jinga ni wewe ndio jinga. Unamuita jinga na William Ruto anamtambua. Kwa nini huyu mdosi wako William Ruto anamtambua Raila Amolo Odinga? Wewe ni mtu useless bwana. Koma Raila Amolo Odinga. Koma kabisa. Koma Raila Amolo Odinga Didmus Barasa. Koma Raila Amolo Odinga. Koma kabisa. Ukome Raila Amolo Odinga jinsi ulikoma matiti ya mama yako. Koma Raila Amolo Odinga jinsi huwezi chezea makende ya babako. Koma kabisa. Raila Amolo Odinga sio rika yako bwana. Koma kabisa. Swala langu ya pili. Nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya elimu, ya kwamba nataka kurai Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba kuna watu ambao walisimama na wewe wakati wa uchaguzi. Hiyo tunajua na tunakubali ya kwamba walikusimama na wewe. Lakini kulingana mambo ya elimu, mambo ya maendeleo, mambo ya miradi ya taifa letu ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, tafadhali tuletee watu ambao wanafaa kufanya kazi, sio watu ambao akili yao ni bongolala. Mheshimiwa Rais, tuwajua ya kwamba Mheshimiwa Machogu ni rafiki yako, lakini urafiki yenu kama nyinyi wawili msituletee katika wizara wa elimu. Ya kwamba huyu ni mtu akili yake haifanyi kazi. Na sina hofu kumwambia akili ifanye kazi. Mvua ilianza kunyesha 2 months ago, mwaka 2 iliyopita. Alafu huyu mzee anaamka saa 7 na dakika 15 usiku ya manane. Alafu anatuambia kwamba ati nimesongesha siku ya kufungua shule. Kwani akili yake ilikuwa analala? Saa 7 dakika 15 usiku. Kwani wazazi watajuaje? Na kuna watoto walianza kusafiri siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, jana Jumapili. Alafu mtoto anafika katikati ya barabara usiku, ati unasikia kwamba ati Wizara ya Elimu wamesongesha siku ya kufungua shule mbele. Bwana wacha ujinga. Mheshimiwa Rais, tunataka kukwambia hivi, toa hawa wajinga kwa Wizara ya Elimu, tuletee watu. Tafadhali hata kama ni nini, sisi hatuna haja. Tuletee mheshimiwa, hata letea Belio Kipsang. Huyu ni mtu ako na akili timamu. Kama Belio Kipsang hutaki kumleta, leta aliyekuwa ule mwenyekiti wa NAT, Mheshimiwa Wilson Sossion. Tafadhali, kama kuna mtu anaweza kuleta maendeleo kwa mambo ya elimu, tuko tayari kupokea hata kama ni kabila gani, leta. Lakini utoa huyu mzee kwa mambo ya elimu. Angalia ujinga kama hii. Mtoto ambaye amesafiri kutoka Mombasani ameenda Western Kenya. Mwingine ametoka Western Kenya amesafiri pwani wa nchi. Mwingine ametoka hapa Nairobi amesafiri huko Northeastern. Alafu kufika kwa shule unasikia kwamba Wizara ya Elimu hata wamesongesha siku ya kufungua shule. Alafu huyu mtoto anaenda kuishi wapi? Huyu mzazi atapata karo wapi? Atapata mambo ya transport wapi kurudisha huyu mwanawe kwake? Pili, saa hii jinsi mafuriko iko, huyu mtoto akipoteza maisha yake kwa barabara kwa sababu kusafiri kwake na kurudi na kurudi, nani atakuwa na gharamia maslahi kama hii? Na wale waliokuwa wameshakata tiketi ya kuenda katika shule, ni nani huyu atakuja kumrejeshea hawa wazazi tiketi zao ambao walishalipa kwa mambo ya transport? So Mheshimiwa Rais, tunakuomba ya kwamba ondoa Machogu katika mambo ya Wizara ya Elimu tafadhali. Elimu ya watoto wetu sio mahali kuweka uhusiano. Kama mtu hawezi kufanya jinsi inatakana kufanya, tafadhali ondoa Machogu, kwa sababu Machogu akili yake inalala. Huwezi kutuambia saa 7 usiku alafu ndio unaleta unatuma ujumbe ya kwamba tume extend siku ya kufungua shule. Yule mzazi ako mashinani yenye hakuna mambo ya internet. Maybe stima imepotea, hajafanikiwa kununua hata betri ya redio, ndiye asikia kwamba kuna tangazo imetangazwa. Angalia, kuna watoto wengi walirauka asubuhi kwenda shule kwa sababu wazazi wengi hawakufungua maredio asubuhi. Kazi yao ni kuamka kuambia mtoto andaa uende shule. Alafu akifika shule anakwamba oh, tumepata taarifa ya kwamba mambo ya kufungua mashule tumesongeshwa mbele. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kuheshimu wa Kenya ni kitu cha maana. Sisi pia tunakuheshimu kama kiongozi. So tunakuomba bana, heshimu pia Wizara ya Elimu. Heshimu pia watoto wetu. Mheshimiwa Rais, heshimu wananchi ya Kenya ya kwamba rafiki yenu na Machogu tafadhali utusilete kwa kasi. Kama kuna mtu anafaa kupelekwa nyumbani ni Mheshimiwa Machogu. Huyu ni mtu ambaye amefail, mtu ambaye akili haifanyi kazi, mtu ambaye amelala, yani akili yake imezeeka kabisa.
Tafadhali Mheshimiwa Rais William Ruto, leta Belio Kipsang akuwe waziri wa elimu. Na kama unaona Belio Kipsang hawezi, leta Mheshimiwa Wilson Sossion akuwe waziri wa elimu. Hatuwezi kuwa na kila mara kuchao mambo inapelekwa segemunege. Na kama hii docket inafaa kukua kwa Wakisii, kuna Wakisii wengi ambao wamesoma, si kama mzee ambaye akili yake imelala. Tuletie mtu ambaye anafaa kusimama nasi ili wizara wa elimu iendelee vizuri. Tumechoka na hizi dhuluma. Hii ni dhuluma, tutadhulumiwa hadi siku gani? Mambo ya pesa hakuna. Capitation ya elimu haijaletwa. So tunajiuliza hawa watoto wakifungua shule wanaenda kufanya kama capitation ndio hakuna. Mambo ya kusongeshwa vitu saa 7 usiku. Kwani hii mchana yote jana all day haikukuwa anafaa kuona mvua inanyesha. Mvua bado itanyesha. Almost mwaka moja, mwezi mmoja inakuja. So tutazidi kusongesha kila siku ya manane. Utaambia kwamba tumesongesha. Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya hali ya juu kwa niaba ya Wakenya, tafadhali tuondolee huyu mzee apeleke nyumbani. Lazima tuheshimu taifa, lazima tuheshimu nchi yetu. Hatutakuwa na kwamba nchi ambayo mtu akifikiria akishalala ndiye anakumbuka, oh, kumbe nilikuwa nafaa kufanya kazi. Mtu akishatoka mahali ametoka ndiye anakuja kutuambia saa 7. Kwani alikuwa mlevi the whole day? Ama hii wiki yote amekuwa mlevi, akili yake anafanya, ndiye akili yake imerudi saa 7 usiku. Ndiye amejua kwamba shule inafaa kusongeshwa kufunguliwa kwao. Tafadhali Mheshimiwa William Ruto, heshimu wananchi na siasa zako. Heshimu taifa letu na hao mawaziri wako. Hakuna jinsi tutakaa hivi kimalamala ambayo mtu anaamuka anafanya vitu zake vinatakana. Hiyo heshimu wananchi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa hali ya juu ya kwamba ondoa Mheshimiwa Machogu katika kwenye wizara wa elimu. Tuondolee Mheshimiwa Machogu katika wizara wa elimu. Tuletie mtu mwingine ambaye akili inafanya kazi, si mtu ambaye akili yake imezeeka. Hii ni aibu. Saa 7 ya usiku ndio mtu anakuja kutuambia oh, sijui tumesoma. Hiyo ni aibu. Hata mtu utahansi haji. Na hii Kenya tuko na watu ambao hulka yao ni tabia. Utaenda mahali ambao ulishakata tiketi anakuambia kama huwezi safiri, hiyo imeenda hivyo. Tunataka kujua ya kwamba wale ambao walishakata tiketi ni nani atagharamia kuwarudishia hao tiketi zao ama hela zao. Hatuwezi kaa katika nchi ambayo mtu akiamuka anafanya vile anataka. Hatutakubali. Hatutakubali ndani ya taifa hili. Lazima kila mtu lazima aheshimike kama kiongozi, aheshimike wananchi, kwa sababu kama bila sisi wananchi au viongozi hawatakuwa. Hii Kenya ni wananchi ndio wanafanya viongozi wanakuwa. So wananchi wakikosa kukua hapa Kenya, hakuna jinsi wao viongozi watakuwa. Inamaanisha hao viongozi sisi ndio matajiri zao. Viongozi lazima aheshimu taifa. Viongozi lazima aheshimu wananchi, ya kwamba sisi ndio wenye nchi na sisi ndio wawekezaji na sisi ndio tunafaa kuchungwa. Si mtu anafaa kuchunga ofisi yake. Ni sisi ndio tunalindwa na sisi ndio tunashimika na sisi ndio wanafaa kufanya matakwa zetu na maslahi zetu. Si wanafanya maslahi zao. Hatujawahi ona ujinga kama hii ikifanyika. Tumeona wakati hata serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi, ya kwamba shule kama ilikuwa kufaa kufunguliwa ina extendiwa mapema. Si hata mtu anaongoja jioni, kwa sababu ina extendiwa mapema. Kabla kama itafunguliwa ili wiki nyingine, inatangazwa hii wiki ya kwamba ile wiki hatutafungua shule, tumesongeza na wiki moja. Ndio wale ambao wanajipanga wajipange mapema, wasikuwe na malalamiko. So lazima Mheshimiwa Ruto aheshimu wananchi. Aheshimu wananchi vilivyo. Ya mwisho, nataka kuambia Mheshimiwa Rais, umesema ya kwamba hakuna pesa ya kulipa madaktari, lakini pesa ya kununua magari zako ya kutembea nayo ya kifahari unayo. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mlidanganywa na Mheshimiwa Rais ya kwamba yeye ni mlala hoi. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba yeye ni mtoto ya maskini. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba yeye alizaliwa na umaskini. Mheshimiwa